Nikwambie hivi, kuna dhambi tukizitenda, tukiomba rehema tutasamehewa, lakini tunapoteza nafasi zetu. Narudia tena, kuna dhambi tukitenda tukatubu kweli tutasamehewa, lakini hautarudi kwenye ile nafasi. Ndicho kilichotokea kwa Esau. Biblia inasema baadaye alilia kwa machozi, akaitafuta ile position kwa machozi, hakuweza tena kuipata. Ndio maana watu wengi leo, angalia, juzi tu mtu mmoja akanitafuta akaniambia, mchungaji, mimi nilianguka dhambini, kwenye dhambi ya uzinzi, kwa sababu yeye ni mtu ana familia, lakini akasema nimeomba rehema kwa Mungu na nimetubu sana, lakini najiona ule uwepo wa Mungu uliokuwepo pale kwanza siupati, mchungaji. Yaani kwa kweli nasikia hali ya ukame sana ndani ya moyo wangu. Unajua ni nini ambacho kimetokea kwake? Mimi ninachokiamini ni kwamba dhambi yake amesamehewa maadamu ametubu. Biblia inasema kama tukiziungama dhambi zetu tutapata rehema. Mungu anasema atatusamehe kabisa, tena Mungu wala hatazikumbuka. Lakini kurudi kwenye daraja, kurudi kwenye nafasi, pana gharama kubwa sana. Yaani kuna dhambi ukishatenda, hasa dhambi ya zinaa, ukiitenda kurudi tena kwenye ile nafasi uliyokuwepo kuna gharama kubwa sana ya kulipa, kiasi ambacho wengi hawawezi kulipa hiyo gharama. Kwa hiyo wengi wamejikuta wakipotea. Watu ambao pengine wangepaswa kuwa wahubiri wakubwa sana wamejikuta hawawezi kufanya chochote. Watu ambao pengine wangeweza kuwa watu wakuu kwenye nyadhifa, amini, kwenye nyanja mbalimbali, wamejikuta hawawezi kufanya kitu chochote. Kwa nini? Dhambi ya zinaa inamuondoa mtu kwenye nafasi yake. Na sio dhambi tu ya zinaa, wakati mwingine ziko dhambi mbalimbali watu tunafanya, lakini tunapotubu sasa tunajikuta ile nguvu ya Mungu hatuisikii tena ndani. Hatuwezi tena kuomba kama pale mwanzo. Hata kiu ya ibada ndani haiko tena. Ni kweli umetubu, lakini kiu imeondoka ya neno, kiu ya ibada imeondoka. Ule uwepo uliokuwa unauhisi kila mara kwenye maisha yako haupo tena. Ukianza kuomba ni miayo tu, hakuna kitu kinaendelea. Kwa nini? Umesamehewa, lakini kurudi kwenye nafasi yako shughuli ni pevu sana. Kwa hiyo jihadhari, usitende dhambi. Na Biblia inasema kama tukitenda dhambi makusudi, ile damu ya Yesu haibaki tena dhabihu. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu unavifanya vitakuondoa kwenye nafasi, vitakuondoa kwenye levo ambayo Mungu alitaka uwepo. Ni muhimu sana kila mmoja wetu afanye juhudi kuikataa dhambi. Ingawa sasa tuna tatizo, hata makanisani ni ngumu sana kusikia sahihi injili ya kukemea dhambi. Ni ngumu mno. Injili zilizopo nyingi zinatuhusisha na mambo ya baraka, lakini mimi niko hapa kukwambia, Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama baba yenu alivyo mtakatifu, ama mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi baba yenu ni mtakatifu. Huyo Mungu anasema hivyo. Ni lazima mimi na wewe tutunze kwa bidii sana hali ya utakatifu ili tufike kwenye viwango ambavyo Mungu ametukusudia. Kama ni huduma, tuwe na huduma zilizotukuka. Kama ni vipawa, vipawa vyetu viwe ni vipawa ambavyo vinazaa matunda kwenye ufalme wa Mungu. Ili tuweze kufika kwenye hiyo level, lazima kila mmoja wetu ajitenge na kujilinda na dhambi. Tukitenda dhambi tutasamehewa, lakini unabaki tu ni makapi, sio yule tena ambaye alikuwa amekusudiwa na Mungu. Kwa hiyo kuna dhambi ukifanya utasamehewa, lakini unapoteza nafasi. Nafasi yako ni ya muhimu sana. Usipoteze nafasi kama Esau alivyofanya kwa dhambi ya zinaa. Zinaa ni ya muda mfupi sana. Usipoteze nafasi kwa ajili ya zinaa. Usipoteze nafasi kwa ajili ya tamaa. Usipoteze nafasi kwa ajili ya vitu ambavyo ni vya kitambo. Ng'ang'ana, hata kama kuna wakati inakugharimu kulala njaa, lala. Hata kama kuna wakati inakugharimu kupoteza heshima yako, ipoteze tu, lakini wewe baki kwenye utakatifu, baki kwenye kutunza usafi wa moyo ili uweze kufika.